Habari kubwa, habari ya moto ambayo siku ya leo imetrendi huko kwenye mitandao ya kijamii ni baada tu ya sakata la msanii ASLAY. ASLAY kwa sasa hivi ni kama vile amesarenda, amekubali kwamba ameshindwa, amekubali kwamba anatakiwa kuomba msaada kwa wasanii wenzake ili mradi tu waweze kujua ni kwa namna gani wanaweza kumsaidia. Tunakumbuka kuna kile kipindi ambacho ASLAY aliwahi kuzungumza na msanii Diamond Platnumz, CEO wa WCB Wasafi, na walizungumza kuhusiana na ASLAY kusajiliwa katika record label ya WCB Wasafi. Kwa kipindi kile ASLAY alikuwa yuko katika nafasi nzuri sana. Alimkatalia Diamond kuweza kumsajili au kumsaini katika record label yake ya WCB Wasafi, akamwambia bwana, mimi naweza kujimanage, naweza kujisimamia mwenyewe, hivyo basi tafuta msanii mwingine lakini sio mimi. Sasa hivi ASLAY huyo huyo ameamua kumrudia Diamond, ameamua kumuomba kwamba aweze kumpa hata nafasi katika record label ya WCB, aweze kuziba hata lile pengo la msanii Mbosso Khan, kwa sababu tunafahamu bana Mbosso tayari ameondoka katika record label ya WCB na Lavalava ameondoka. Kwa hiyo kuna uhitaji wa wasanii katika record label ya WCB. Sasa ASLAY ameweza kufanya interview na waandishi wa habari asubuhi ya leo na kuzungumza kuhusiana na hilo sakata. Kwanza kabisa akiwa anamuomba Diamond Platnumz msamaha, lakini pia cha pili akiwa anamuomba aweze kumsaidia katika hili janga. ASLAY hana ujanja, ASLAY hana pa kutokea, ndio maana ameamua kumuomba msanii Diamond Platnumz aweze kumsaidia kumuingiza katika record label yake ya WCB Wasafi, kwa sababu anajua tu Diamond ana uwezo huo, anaweza tu akaamua akamuita ASLAY wakasainishana mikataba, basi ASLAY mambo yake akaanza kuwa mazuri. Lakini pia ASLAY tunaamini akiwa chini ya msanii Diamond, kwa hicho kipaji chake ni kipaji kikubwa, na tunaamini atafika mbali zaidi. Hatujajua Diamond yeye atalichukulia vipi hili swala, kwa sababu kile kipindi ambacho alikuwa anamhitaji ASLAY, ASLAY hakuwa tayari kujiunga na record label ya WCB Wasafi. Lakini sasa hivi kipindi ambacho Diamond hamuhitaji, basi yeye ndiye ambaye anaanza kumuomba Diamond ajiunge katika record label ya WCB Wasafi. Hatujajua itakuwaje, lakini sisi tunachokifahamu ni kwamba Diamond ni mtu ambaye ana huruma sana na anaweza kumsikiliza mtu na kuamua kumsaidia kwa moyo wake safi, kwa sababu tu tunaelewa katika sanaa ya muziki msanii yoyote anaweza akaanguka na akainuka tena. Na sasa hivi ni msanii ASLAY, basi anahitaji msaada aweze kusaidiwa na wasanii wenzake ili mradi tu muziki wake uweze kurudi tena. Japokuwa sio rahisi kwa mtu ambaye unafanya naye kazi moja kuanza kumuinua, ni kazi ngumu sana tunaelewa, lakini kwa wasanii wakubwa kina Diamond, kina Alikiba wana uwezo huo mkubwa wa kuweza kumuinua msanii mchanga, kumpandisha juu ili mradi tu aweze kujulikana na kufahamika kwa ukubwa zaidi. Wewe kama shabiki, una lipi la kuzungumza baada tu ya ASLAY kuomba msaada kwa msanii Diamond Platnumz? Tuachie maoni yako, lakini pia nikukumbushe ambaye bado hujasubscribe, bonyeza maandishi yaliyoandikwa neno subscribe chini ya video hii.